Tanzania tuna watu wengi ambao wanafanya mambo makubwa nje ya mipaka yetu hapa, na kuwafahamu ni mpaka wale wanaowafahamu wakutambulishe kwao. Kwa wakati mwingine unaweza kuwa huwafahamu na unakuwa unakosa vitu vingi sana vya kujivunia, kwa sababu kule ambako wapo wanafanya mambo makubwa sana. Mmoja wapo niko naye leo hapa, anaitwa JJ Paulo aka Mufasa. Tuwe pamoja katika ChillnaSky kupitia hapa ST Bongo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kuna mengi utafahamu kuhusiana na huyu jamaa ambaye anayewakilisha vizuri sana bendera ya Tanzania nchini Denmark na katika nchi za Scandinavia, Ulaya na kwingine. JJ Paulo, mambo vipi mzee?
Asante sana. Ah, hiyo introduction nimefurahi sana kweli, asante. Nimefurahi kufika.
Au sio?
Nashukuru sana.
So mimi nilivyokufahamu kwa mara ya kwanza, kuna mtu alinitag kwenye peji yako akaniambia, Sky, hebu angalia huyu jamaa anachokifanya.
Eh? Eh. Mm. Mm.
So kweli mi wasipuuzii hizo, mara nyingi naangalia mtu shabiki anaponitag, najua anajua kuna kitu ambacho mimi nitakipenda.
Eh.
So nilipoenda kwenye peji yako nikafurahi sana kuona muziki wako, kuona jinsi unavyoimbisha watu, na kugundua kwamba ni Mtanzania, nikasema wow, hatari sana.
Ah. Eh. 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 Ni kweli hiyo video alikutag, nilikuwa nimevaa shirt ya Tanzania.
Yeah.
Ilikuwa kwa show yangu.
Mm-hmm.
Yaani nafurahi. Unajua mimi nimezaliwa Bujora, Kisesa, lakini nilienda huko mbele wakati nilikuwa miaka 2.
Mm.
Kwa hiyo Tanzania nimesahau sana. Huko naongea Kidanish au Kiingereza. Sasa wakati nafika Tanzania naweza kuongea Kiswahili na wadogo zangu wananifundisha maneno maneno kama hivyo. Lakini kwa mziki yangu ni introduction ya sauti ya Afrika. Yaani hapo inatambulisha tu utamaduni yetu hapo Tanzania. Najaribu kuwafundisha wote ambao hao wana huko wanaishi Denmark na Uingereza. Kwa sababu bila utamaduni yangu nisingepanda na mziki yangu.
Ingekuwa ngumu.
Ingekuwa ngumu sana, ingekuwa ngumu sana.
Mm-hmm. Okay. Kwa hiyo ile show uliyokuwa na perform ilikuwa ni show ya wapi pale?
Hapo ni show ni sehemu inaitwa Vega, Copenhagen, na ilikuwa show yangu. Kwa hiyo watu walikata ticket kuingia kuona mimi tu. Na ticket ni kama 70,000 80,000 hapo. Na walifika watu 500. Kwa hiyo ilikuwa sold out.
Mm.
So nimefurahi sana na hiyo sasa imenipatia nafasi ya mwezi wa 10 tarehe 28 nafanya show tena, lakini hapo nataka niingize watu 1000, nipande zaidi.
Mm.
Kwa hiyo unaona unajua hiyo ni confidence ya Tanzania, kwa sababu Ulaya Denmark watu wanakuwa yani, naweza kusema hivi, Mdanish na Denmark hawapendi sana kama unakuwa na confidence sana, kama unajiona wewe ni mtu mzuri sana, wataona kama ni heshima mbaya, lazima ulingane wote.
Mm. Mm.
Lakini Tanzania hata Bujora tulikuwa tunacheza style ya Sukuma culture. Ni lazima kila mmoja anasema mimi nacheza vizuri zaidi ya watu wote. Unakuwa nayo confidence.
Kushindana.
Kushindana, eti unaona? Hiyo hatufanyi sana Denmark. Lakini
Hebu niambie kuhusiana hiyo, sielewi yani. Yani mtu akikuona wewe unajichukulia unajua sana, inaleta shida.
inaleta shida, watu wanakuona kama wewe ni smart au unajisikia kama wewe ni mzuri zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo wanapenda kila mtu akue kama pole, hata kama una talent kubwa sana, sio lazima useme kwa watu mimi na talent kubwa sana nazidi wote. Unaona ni utamaduni tofauti sana. Lakini mimi nakuwa hivyo. Nilisema zamani sana, siku moja tamzidi Diamond. Na hata watu wakiangalia interview watasema mjinga huyu anaongea tu maneno eti atamzidi namna gani.
Mm.
Lakini kama ukiangalia video yangu kutoka hata miaka moja iliyopita, alafu unaniona leo, unaona nimepanda sana.
Yeah. Kweli. Kweli.
Na hiyo confidence itanipeleka huko juu kabisa dunia nzima.
Sasa hiyo confidence kwa culture yao kule unabidi uiweke mfukoni usionyeshe.
Ulaya ni hivyo, Denmark sana ni hivyo. Hawapendi sana hata Scandinavia.
By the way, nilisoma makala moja ya BBC wakawa wanaeleza kuhusiana na Sweden pia kwamba hawapendi mtu kujionyesha una hela kama ni tajiri.
Yeah. Pia hivyo, pia hivyo.
Ndio hivyo yani.
Ni hivyo, ni hivyo. Yaani Denmark unakuwa hata majirani, kama mtu una jirani yako, kama wewe unaishi hapa, unaweka garage, alafu unaweka gari yako ndani unafunga.
Mm.
Sio kila mtu aone una gari gani, unaona? Yaani tunaishi hivyo. Na sio mbaya, sio mbaya, lakini mimi sijazoea hiyo utamaduni. Nimezoea hiyo ya kusukuma culture.
Aha.
Lakini ni vizuri, ni vizuri. Unaona kuna watu wengi ambao, kuna wasanii wengi huko Denmark Naona wana talent kubwa, lakini wanaogopa sana kuonesha kama wana talent, wanaogopa kusema kama mimi siku moja nitapanda hivyo, kwa sababu hii utamaduni ni
Sio nzuri.
sio nzuri. Yeah. So that's how it is.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umesema kwamba ulienda Denmark ukiwa na miaka 2. Ilikuwaje?
Baba yangu alioa mzungu akahamia huko, na baadaye sasa mama yangu ambaye alikuwa na baba yangu kabla ya huyu mzungu alizaa mimi, na wakati baba alisikia hiyo alinipeleka huko Ulaya. Na mwanzoni baba alikuwa hapendi kabisa mimi natengeneza muziki, alitaka tu nisome shule, nisome nipate kazi nzuri na shule. Na mwaka jana nilimaliza university na zamani baba alikuwa hapendi muziki wangu, lakini leo anataka niendelee, nimnunulie nyumba. Yani anajua kabisa yeye akizeeka mimi nitakuwa namtumia pesa, ataishi Bujora, ataishi vizuri.
Yeye amesharudi?
Hapana, yeye bado anaishi huko, anafanya kazi huko.
Ah. Okay.
Kwa hiyo unaweza hiyo mambo ya muziki nimeweka pembeni kidogo kwa sababu nilitaka nimalize shule kwanza. Unajua Ulaya, Denmark, Scandinavia ni vizuri sana, unasoma shule bure. Kwa hiyo
Mpaka chuo kikuu? Bure kabisa.
bure kabisa. Lakini unalipa pesa nyingi kwa taxes. Kwa hiyo kama mimi napata milioni 1 kwa mshahara yangu kila mwezi, lazima nilipe nusu kwa government.
Yote naenda.
Inaenda nusu.
Ndio wanachukua chao sasa.
Wanachukua chaweti. Lakini shule ni bure, hospitalini ni bure, doctor ni bure, vitu nyingi nakuwa bure. Kwa hiyo nilikuwa siwezi niache shule kwa sababu watu wengi walikuwa wanashangaa kwa sababu JJ unapanda na muziki yako, si umalize shule au uache shule au uendelee tu na muziki.
Ushike kimoja. Wewe ulikuwa unaenda navyo vyote na ukafanikiwa vyote.
Yote nilikuwa na shule, nilikuwa na kazi, nilikuwa na muziki, na msomesha watoto wangu, sio watoto wangu, dada yangu, ndugu zangu.
Ndugu zako. Yeah.
Naona Kiswahili inanisumbua bwana. Nilikuwa nawasomesha hawa. Nakuwa najaribu kusaidia wadogo zangu Tanzania, hata mdogo wangu amekuja leo kwa sababu najua kabisa mimi nimekuwa na bahati sana kufika Ulaya.
Yeah.
Kwa hiyo nataka nipige kasi sana, hao ambao wanaishi Tanzania watapanda kama mimi. Mimi nikipanda wote tunapanda.
Mnapanda wote. Sawa. Kwa hiyo katika kukua ulikuwaje maisha ya Denmark? Sababu mtoto wa Kisukuma kutoka Bujora kwenda kuishi Denmark ugenini, maisha yalikuwaje? Yaani ulikuwa unajiona kama uko sehemu ambayo ni ngeni sana, kutengwa au kufanyaje? Nataka nijue ya masuala ya ubaguzi na mengine kama hayo.
Kwa kweli Sky, maisha huko mwanzoni ilikuwa vigumu sana.
Eh?
Wakati nilikuwa nasoma na sijui inaitwa teketea au nilikuwa kama miaka 5 hivyo, 6.
Nursery.
Nursery, 5 6. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi sehemu inaitwa Silkeborg, na hapo walikuwa hawajazoea kuona Waafrika. Kwa hiyo kwa shule yangu wote walikuwa wa Danish, mimi tu nilikuwa Mwafrika. Walikuwa na ubaguzi nyingi, yani kama walikuwa wananiita nyani, yani una sura nini, yani hii rangi una, mbona hujaoga, una rangi mbaya.
Ah.
Nilikuwa kama racism hivyo, kwa sababu walikuwa hawajazoea kuona Waafrika. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa vigumu sana kuishi hapo. Lakini sasa nimeona kabisa mambo ya racism imekuwa kitu kikubwa. Hata kuona Barack Obama alikuwa president wa America ilikuwa kitu kubwa sana Denmark, kwa sababu hapo wazungu ambao walikuwa wapendi wa Afrika wanaona, kumbe kuna Mwafrika moja ni president, hebu si mimi nitafute wa Afrika pia wakuwe marafiki zangu, unaona.
Marekani, yeah. Ah. Kweli?
Kweli amesaidia watu wengi sana. Yaani kama wanaona Mwafrika anafanya vizuri, ni mimi najaribu kufanya pia, kwa sababu Ulaya kama Mwafrika anafanya vibaya, gazeti wanaandika kila sehemu. Kuna mtu hapa amefanya, ameiba, inakuwa kitu kubwa.
Big deal.
Kuna mtu Mwafrika ameiba, kuna Mwafrika amempiga mke wake, kuna Mwafrika amefanya hivi na hivi na hivi.
Ah.
Kwa hiyo ni mara chache sana wanaweka kitu kwenye gazeti ambayo inaonyesha sisi wa Afrika tumefanya kitu vizuri. Unaona?
Mpaka leo.
Mpaka leo bado hivyo. Bado hivyo. Kwa hiyo kila mara wakati mimi naenda kufanya show, hata mtu akiingia kuangalia show yangu, unaweza kuona hawa wateja ambao wameingia ni wazee, vijana, binti, wanaume, na moja na 40, moja na, kwa sababu mimi nataka nipeleke wote ndani kwa show yangu waone kabisa hii ni utamaduni yangu. Sasa unafahamu Afrika ambao wanajaribu kufanya kitu vizuri. Kwa hiyo ukitoka kwa show yangu utaweka hapo kwa akili yako kwamba kumbe wote wa Afrika sio wabaya.
Kwa sababu wengi wana mitazamo hiyo kwamba Afrika tabia zao ni za aina hii.
Wana ubaguzi. Na ni kwa sababu gazeti wanaweka hizi ma stories vibaya. Yaani kama wewe unasoma gazeti na kila siku wanasema hivi, Wahindi wanafanya, Wahindi wanaiba, Wahindi wana.
Yeah, unawe unaamini wote wako hivyo.
Si wewe ukiona Mhindi si utafikiri eti utaweka pochi sehemu nyingine eti kana sasa.
Wale wale. Kwa hiyo umekuwa na hiyo imani kwa katika maisha yako yote. Na ikafika sehemu ukazoea kabisa.
Na naifikiria sana kwa wimbo zangu, sipendi kucurse, sipendi kuweka, sipendi kutengeneza video ambayo inaonyesha msichana ambao havai nguo nyingi, sipendi kufanya vitu nyingi kama hiyo, kwa sababu nafikiria sana kwamba mziki wangu nataka nani na nani asikilize mziki wangu.
Mm. Yeah. Mhm.
Sitaki kuwa vijana tu, nataka kuwa wote. Na kama si unaona mtu kama Michael Jackson, hata baba yako akisikiza Michael Jackson atampenda, mama yangu anampenda na mimi nampenda, wote tunampenda.
Yeah.
Kwa hiyo Michael Jackson akifanya show tunaenda wote.
Mm.
Nataka nikuwe kama Michael Jackson.
Na kwenye ile show yako niliona kulikuwa kuna watu wazima wengi sana.
Ni
Umewapa nini wazee wa Kidenmark? Kwa sababu wasanii wa hapa hawapati audience kama hiyo.
sinaonesha wazee pia.
Wanaenda vijana tu. Wewe ni mziki wa vijana lakini wanaenda watu wazima na umri wao.
Wanaenda watu wazima. Nafikiri pia nilifanya show pia Bujora.
Mm.
Ilikuwa Kisesa hapo nilifanya show.
Okay.
Na nikatambulisha kila sehemu karibu karibu, na wazee wengi walifika, waliingia wazee wengi na vijana, na wote walifurahi.
Mm. Aha.
Kwa sababu unajua mimi hata mimi nimefika mbali na muziki wangu, lakini tabia yangu sio kama mimi ni star.
Mhm.
Huwezi kuniona mimi navaa miwani ya sunglasses wakati tuko ndani. Siwezi mimi na yani nakuwa
Kwenye interview hapo ngo tuvalia miwani mieusi hapa.
siwezi.
Okay.
Baba akiona hiyo makofi.
Ah. Okay.
Naona wazee wananipenda kwa sababu show yangu yani natengeneza show ambao inafanya kila moja anaweza kujisikia kama namimbia yeye.
Mm. Oh. Okay. Miaka miwili umekwenda Denmark. Of course wewe hukiamini Kiswahili chako, lakini mimi naona hujapotea kabisa, bado uko vizuri sana.
Asante. Asante.
Unawezaje kuweza kutokipoteza? Yaani kwa nini bado unakiongea vizuri? Ama uko ukiwa na mzee mnaongea Kiswahili?
Hapana, mimi na baba yangu tunaongea Kidanish. Si unajua yeye pia alikuwa anataka ajifunze Kidanish vizuri.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tuliongea pamoja Kidanish. Lakini nilikuwa nasikiliza sana muziki ya Tanzania, naongelea mamovie ya Tanzania.
Mm.
Alikuwa nilimpenda sana huyo. Huyo alifariki zamani sana.
Nani?
Huyo actor huyo alikuwa mkubwa sana, alifariki zamani.
Msanii wa Tanzania?
Actor.
Steven Kanumba.
Ndio Kanumba, nilipenda sana video zake.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia movie, nilikuwa nasikiliza muziki, na mara kwa mara nilikuwa nasafiri naenda Tanzania, tunaongea Kiswahili tu.
Okay.
Hata kama nilikuwa airport leo, nienda kufanya kitu huko, niliongea Kiswahili na huyu mama. Yeye alijibu kwa Kiingereza.
Mm.
Nakataa kabisa kujibu kwa Kiingereza. Lazima niongee Kiswahili pia. Nijifunze zaidi. Unaona?
Anaongea Kiingereza au unalazimisha ongee Okay.
Na lazimisha Kiswahili. Lakini baba yangu pia amenipeleka huko, lakini ameni raise kama Msukuma, kama Mtanzania.
Eh.
Na unajua na dada moja mzungu na mdogo wangu mmoja pia mzungu, tume raise kawaida, si tofauti sana.
Eh.
Mimi naweza kusema kama baba anasema hivi, leo Joram lazima ninyoe nywele yako. Yeye alikuwa ananyoa nywele yangu.
Mm.
Kama nikisema hapana, sitaki, makofi, unaona? Lakini mdogo wangu akisema sitaki, haya sawa, hamna shida. Kwa hiyo baba amenisaidia sana hii mambo ya anataka hii utamaduni wa Tanzania aniwekee ndani, hata kama naishi
Ah. Wadogo zako wanawalea kama kacha ilivyo kule, lakini wewe anakulea kibongo huku.
kama culture ya dem. Ndio
Ukileta kiburi makofi.
makofi.
Safi sana.
Na nimefurahi kwa sababu sasa na heshima tofauti.
Okay. Umesema chuo ulisoma nini?
Nilisoma kitu inaitwa Language and International Studies. Kwa hiyo ni lugha na utamaduni.
Mhm.
Kwa University ya Aalborg. Walikuwa miaka 4, nimemaliza, nimepata bachelor sasa. Na ningeweza kutafuta kazi, lakini sasa hivi napata tu pesa kwa muziki.
Mm.
Kwa sababu unaona ni tofauti sana Ulaya. Kama mtu akifanya show hapa Tanzania, nafikiri ni vigumu sana. Naweza kusema hivi bila kusema kitu vibaya.
Mm.
Kuna wasanii wengi Tanzania, ukiangalia Instagram yake nini na nini, inaweza kuonekana kama ana pesa nyingi sana.
Followers milioni 7.
Milioni 7, kama ana pesa nyingi sana.
Mhm. Lakini tunajuana kwamba hawana pesa hivyo.
Ukimkuta hawana pesa hivyo, unaona?
Yeah.
Na mimi Tanzania, hapana, mimi Denmark na followers 4,000 tu, wachache sana. Lakini kwa show moja kama hiyo show uliona wewe hiyo, nilipata kama milioni 10 kwa hiyo show.
Yeah.
Lakini kumbuka huko pia lazima nilipie kila mtu kwenye band yangu. Kwa hiyo unapata milioni 10 kila moja kwa band yangu lazima nimpe 700,000. Na walikuwa watu 7. Alafu taxes wanakula kama nusu. Kwa hiyo lazima wanachukua taxes nusu kila sehemu.
Hata kwenye kiingilio pia? Okay.
Unaona? Lakini sasa hivi hiyo show ilikuwa sold out, kwa hiyo kwa mwaka 2022 shows nyingine na mshahara yangu inapanda kwa sababu unaona, oh, kumbe JJ anaweza kufanya show kwa watu wengi hivi, wanaingia kulipa ticket kwa show yake tu. Sasa tunajua tunaweza commit kwa hiyo show, kwa hiyo show, kwa hiyo mshahara inapanda. Kwa sasa hivi sifanyi kazi na napata tu pesa kwenye muziki.
Uliamua mwenyewe kutofanya kazi?
Ni watu wengi hawajui mimi sina manager, sina label, yani kila kitu nafanya tu mwenyewe kwa sababu napenda nipande mwenyewe, alafu baadaye manager na label wakiniita tukifanya negotiation, mimi nakuwa na nguvu sana zaidi kwa sababu tayari na hii na hii nimefanya hivi na hivi na hivi. Kama ningefanya deal na label zamani, wangesema wewe John hauna hata watu wengi wanakusikiliza, show yako wanafika watu 50 tu, kwa walikuwa hawezi kunipa pesa nyingi.
Yeah.
Sasa nikifanya deal na label lazima watanipa pesa nyingi. Na wote wameniandikia huko Sony Music, Warner Music, Universal Music, lakini ni ya Denmark. Mimi nataka nipande Uingereza, alafu Tanzania.
Umewakataa?
Nimekataa, siwezi Denmark. Denmark siwezi.
Tutarejea. Hii ni ChillnaSky, nipo na JJ Paulo aka Mufasa. Kuna mengi sana ambayo sijamuuliza, utayafahamu katika sehemu ya pili. We'll be back.